Saa ya majeruhi inatupasa tuikaze imani, kumwomba Mungu atujaze Roho wake, tusitikiswe na nguvu za uovu. Kumwomba Mungu atujaze Roho wake, tusitikiswe na nguvu za uovu. Tumikie Bwana, tuone nyayo zako walikopita mitume na manabii na wafia dini wengine, wakikubali mateso, vifo, kuchomwa moto, wakiona Yesu aliyewafia, wao ni wa thamani kubwa. Tumikie Bwana, tuone nyayo zako walikopita mitume na manabii na wafia dini wengine, wakikubali mateso, vifo, kuchomwa moto, wakiona Yesu aliyewafia, wao ni wa thamani kubwa. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, tunashindana na majeshi ya shetani, kuinua juu kweli isiyoyumba. Ushindi na Yesu kwetu ni wa hakika, kuinua juu kweli isiyoyumba. Ushindi na Yesu kwetu ni wa hakika. Tumikie Bwana, tuone nyayo zako walikopita mitume na manabii na wafia dini wengine, wakikubali mateso, vifo, kuchomwa moto, wakiona Yesu aliyewafia, wao ni wa thamani kubwa. Tumikie Bwana, tuone nyayo zako walikopita mitume na manabii na wafia dini wengine, wakikubali mateso, vifo, kuchomwa moto, wakiona Yesu aliyewafia, wao ni wa thamani kubwa. Niseme nini, muda usingelitosha kusema habari za washindi wa dhambi, walisusiwa na kutengwa na jamii, walipiga vita mwendo walimaliza, walisusiwa na kutengwa na jamii, walipiga vita mwendo walimaliza. Tumikie Bwana, tuone nyayo Walipopita mitume na manabii na wafia dini wengine, wakikubali mateso, vifo, kuchomwa moto, wakiona Yesu aliyewafia kwao ni wa thamani kubwa. Tumlikie Bwana, tuone nyayo zako. Walipopita mitume na manabii na wafia dini wengine, wakikubali mateso, vifo, kuchomwa moto, wakiona Yesu aliyewafia kwao ni wa thamani kubwa.
Mbele yetu kuna ziki kuu inatungoja, na watu wengi sana wamefundikwa mafundisho ya uongo, na pia isitoshe ya kwamba hukumu iko mbele yetu inatungoja. Sasa tuweze kufanyaje wakati huu? Basi katika kipindi hiki cha kwanza ambapo tunaenda kujifunza, tuweze kuangalia, je, tuweze kufanya nini wakati mbele yetu hukumu inatungoja na mbele yetu pia kuna ziki kuu inakuja. Na tukumbuke ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu. Hivyo basi anataka tuweze kufikiria, tuweze kujua tufanye nini wakati anapoenda kuja duniani kuhukumu ulimwengu, na kabla ya hapo ziki kuu inakuja mbele yetu, tuweze kufanya nini? Lazima tuweze kumwomba Mungu ya kwamba ili katika yote aweze kutupigania. Basi kabla ya mambo yote, kabla tujaingia katika kipindi cha kwanza katika jioni ya leo, tupende kualika ndugu popote mlipo, tuweze kuanza kwa kumkaribisha Mungu yeye mwenyewe atufundishe tuweze kufanya nini katika kipindi kikuu kilichoko mbele yetu. Basi karibuni sana tuweze kualika uwepo wa Mungu mahali hapa. Tuombe. Tunakushukuru sana Mungu Mwenyezi, Mfalme mweza wa yote, katika wakati huu na masaa tuko mbele zako e Bwana, tunakusihi kwa rehema zako ukatuongoze katika neno lako, tukapate kutambua tulipotoka, tulipo na tuendapo, na mambo mazito sana yaliyoko mbele yetu, tukapate kujua jinsi ya kujiandaa kuweza kukabiliana nayo. Tunaomba e Bwana utuongoze, tutakase kuanzia sasa hadi mwisho, tukapate kusimama katika kweli, kwa kuwa kweli yako inatuweka huru na inatuokoa. Wacha pesa katimizwe, tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Amina, amina.
Basi karibu ndugu ambaye umeandaliwa na Bwana kwa ajili ya kutujulisha ujumbe wa mwisho katika kipindi hiki cha mwisho, tuweze kuishije mbele za Bwana. Karibu sana.
Asante sana mtu wa Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ni ule wakati mwingine tena mzuri ambapo tunaenda kujifunza somo makini jioni ya leo. Aliyesimama mbele zenu kwa jina linaitwa Mwinjilisti Simon Amoni, na hapa nilipo nipo eneo liitwalo Makere iliyoko wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma, Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ninapoenda kuzungumza mada ya siku ya leo, nipende kuwajuza ya kwamba tuko ndani kwa sababu ya hali ya hewa, na kimsingi itakiwa tuwepo nje, lakini sasa hali ya hewa si rafiki, imetutaka kuweza kuwa ndani kwa sababu hakukuwa na namna nyingine. Basi mara baada ya maelezo hayo, nipende kualikeni nyote sasa tunapoingia katika mada ya leo, niweze kuwatambulisha ya kwamba tunaenda kuwa na mada inayosema umuhimu wa maombi na kicho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umuhimu wa maombi na kicho mbele za Mungu. Wapendwa, katika ulimwengu wa leo, ulimwengu uliojawa shida, simanzi, masikitiko, matatizo kwa rangi na majina yake, tunakabiliwa sana na umuhimu wa kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikiwa tunakabiliwa na umuhimu wa maombi, lazima tutambue ya kwamba kuna kitu kinachotusukuma kufanya hivyo, na tunaposukuma kufanya hivyo, lazima tufanye kwa namna ambayo itamrudishia Mungu heshima na utukufu. Sasa kabla hatujaenda mbali zaidi, lazima tuelewe kwa nini tuweze kuwa watu wa maombi. Nitangulia kusema ya kwamba ni kwa sababu tunakabiliwa na mambo mengi, lakini kuna chanzo kikuu kinachotupelekea kutambua umuhimu wa maombi. Hicho chanzo ni kipi? Tuulize Biblia. Kimbia kitabu cha Ufunuo, mtu wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo sura yake ni 12 mstari wa 12. Ufunuo 12 mstari wa 12 tunapata sababu kubwa inayotufanya tuzidi kutambua umuhimu Wa maombi. Karibu sana mtu wa Mungu.
Nami nasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo,
Anasemaje? Kuna tangazo linatolewa ya kwamba kwa hiyo shangilieni enyi watu wa wapi?
enyi mbingu nanyi mkaao humo,
Tangazo hilo linaanza kwa viumbe wa mbinguni ya kwamba kwa hiyo shangilieni enyi mbingu na hao wakao humo, yaani malaika.
mbingu nanyi mkao humo.
Lakini kuhusu sisi kuna ole, kuna ole.
Ole wa nchi na bahari,
Anasema ole wa nchi na bahari. Kwa nini?
kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu,
Aha, sikiliza kwamba tunatangaziwa ole sisi kwa sababu yule ibilisi na shetani ameshuka kwetu.
kwetu, mwenye ghadhabu nyingi
Ehe, akiwa na nini? Anasema akiwa na ghadhabu nyingi.
nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu
Kwa nini? Kwa sababu anajua ya kwamba anao wakati mchache tu.
tu.
Na hivyo unaweza ukaona hiyo ni sababu tosha kutufanya sisi tuweze kuwa watu wa kufanya maombi, tuweze kutambua umuhimu wa maombi, tuweze kujua ya kwamba tunakabiliwa na umuhimu wa maombi kwa kuwa tunaye adui, adui ambaye yuko nje ya udhibiti wa mikono yetu, adui ambaye yuko nje ya uelewa wetu, adui ambaye ana uwezo wa kujifanya vyovyote vile na sisi tusimuelewe. Kimbia kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ni ya 11 mstari wa 14 na wa 15.
Anaendelea kusema
Kitabu hicho cha Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14 na 15 tunakutana na maneno ambayo yanatuhakikishia ya kwamba tunao wajibu wa kugundua ya kwamba sisi ni wahitaji wa kumwomba Mungu, kwa sababu adui yetu ana uwezo wa kujifanya kwa namna fulani tusimuelewe, tukajikuta hata tunampa na heshima yetu bila kujua kwamba tunampa heshima adui yetu. Karibu sana mtu wa Mungu, tusikie.
wala si ajabu,
Sikiliza maneno hayo ya kwamba wala si ajabu,
maana shetani mwenyewe
maana shetani mwenyewe
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru,
anasema ana uwezo wa kujigeuza na kuwa mfano wa malaika wa nini?
wa nuru,
Ana uwezo wa kujigeuza na kuwa mfano wa nini?
wa nuru.
Endelea.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao,
Sikiliza hiyo pointi sasa, ambayo ndio kabisa unatakiwa uitolee macho na masikio yako kama yana uchafu, jaribu kufanya hivi, ya kwamba si ajabu hata watumishi wake huyo shetani, mawakala wake au wanaoitwa wanadamu, wao pia wana uwezo wa kufanyeje? Soma.
anasema basi si neno kubwa watumishi wake nao
Ndio. Anasema si neno kubwa watumishi wake shetani nao wakijigeuza ama wakijibadilisha wawe mfano wa watumishi wa nini?
wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, wa haki, wa haki.
Wawe mfano wa watumishi wa nini? Sasa ikiwa shetani ana uwezo wa kujibadilisha na kuwa mfano wa malaika wa nuru, lakini pia watumishi wake nao kujibadilisha na kuwa mfano wa watumishi wa haki, je, si unaona tuna uwezo wa kudanganywa na kudanganyika tukiaminishwa ya kwamba tunayeelekezwa kwake ni Mungu, wakati kumbe si?
Ndio.
Lakini pia si unaona tunayeweza kumwamini ya kwamba ni mwalimu, ni mkufunzi, ni mchungaji wetu, ni mtu mwema, wakati kumbe ni mtumishi wa shetani.
Naam.
Sasa kama iko hivyo, si unaona tayari kuna ulazima na umuhimu wa maombi?
Ndio.
Sasa lazima tugundue ya kwamba kuna umuhimu wa maombi kwa kipindi hiki kuliko tulivyowahi kuhitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda sasa tuingie katika kitabu pia kile cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wake ni wa 8. Tumuone shetani anachokitengeneza kwa ajili yetu. Pengine tutaendelea kuona ulazima wa kumwendea ama kumtafuta Mungu wetu katika ulimwengu wa leo.
Katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 nasema, muwe na kiasi na kukesha,
Anasemaje mtu wa Mungu? Sikiliza, tunaalikwa kuwa na kiasi na kukesha. Kwa nini?
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
Kwa kuwa mshtaki wetu Ibilisi anasema kama simba anayeunguruma, anasema anazunguka zunguka akitutafuta sisi, mimi na wewe, ili afanyeje?
kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, atumeze,
Anazunguka katika ulimwengu akitutafuta sisi ili afanyeje?
atumeze.
Sasa huoni kwamba kuna umuhimu na ulazima wa kumtafuta Mungu?
Naam.
Tumulilie ili atupatie neema, atufunike kwa mbawa zake, kusudi ifike wakati tuweze kuwa salama, kwa sababu adui huyu ni adui hatari. Alifukuzwa kutoka mbinguni baada ya kushindwa ile vita, na kwa sababu hiyo anawatafuta watoto wa Mungu, mimi na wewe, aweze kutupoteza na kisha awe amemwingiza hasara Mungu. Lakini basi ni fursa yako na yangu kwa sasa, madamu mshale wa mauti haujatuchoma, tunao ujasiri wa kumwendea Mungu, kisha tumtue haja zetu na kisha tuweze kumshinda huyo adui shetani. Sasa baada ya kuwa tumepata hayo maneno, jinsi gani tulivyo na umuhimu wa kuomba, lazima Tutambue kwamba tunatakiwa tuombe nini, si ndio?
Naam.
Lakini kabla hatujaelewa kwamba tunatakiwa tuombe nini, ninashawishika kusoma nukuu moja ya Roho ya Unabii kwa mfano, kwa faida ya ndugu zetu walio Sabato wanaoamini roho ya unabii. Kwenye Roho ya Unabii kitabu kinaitwa Maombi, sura yake hebu nisome tu ukurasa ndio rahisi. Tafutie ukurasa wa 27. Ukurasa wa 27 aya yake ni ya 3. Mahali hapo tutapata maelezo yanayothibitisha ya kwamba tunakabiliwa na umuhimu wa maombi. Maneno hayo nisipoyasema pengine nitakuwa sijatenda haki kwa yeye ambaye ana masikio aweza kusikia na kuelewa. Hebu soma mahali hapo, mtu wa Mungu, tusikie kwa nini pia tunakabiliwa na hilo.
Ni kitabu cha maombi.
Ndio unaweza ukawaonesha kinavyofanana, pengine hata wakiona wana ulazima wakitafuta wakielewe.
Kitabu cha maombi. Ndio. Ndio.
Asante sana.
Naam.
Anasemaje?
Ukurasa wake ni 27 aya 3. Anasema kama kulikuwa na wakati ambapo tunapaswa kukesha na kuomba
Anasemaje? Sikiliza maneno haya kwamba kama kuna wakati ambao tuna umuhimu na ulazima wa kudumisha maombi au kuendelea kuomba kwa bidii, anasema ni sasa.
kwa bidii ni sasa.
Kwa nini?
Kunaweza kuwa na vitu vinavyozaniwa kwa mwonekano wake kama vitu vizuri,
Aha, anasema kwamba inawezekana kukawa na vitu ambavyo kwa haraka haraka kwa mwonekano wake vinaonekana kuwa ni vitu vizuri,
ila bado vinahitaji kuchujwa kwa uangalifu na maombi mengi
anasema lakini bado vinahitaji uchunguzi wa kina na maombi namna gani?
mengi, kwani ni vifaa maalum vya adui kuongoza roho.
Endelea. Sikiliza hayo maneno kwamba ni vifaa maalum vya adui kwa ajili ya kupoteza nini? Ni vifaa maalum vya adui shetani kwa ajili ya kupoteza nini? Mpaka hapo naanza kunielewa ya kwamba kumbe tunakabiliwa na umuhimu wa kuwa watu wa maombi. Songa mbele.
Anasema kwani ni vifaa maalum vya adui kuongoza roho katika njia ambayo iko karibu sana na njia ile ya kweli.
Anasemaje? Anasema ya kwamba hivi vifaa vina mwelekeo ulio mfano wa njia ya kweli, ambapo kwa kweli vinakuongoza kuona ya kwamba njia inayoipitia ni sahihi. Kwa nini? Inaelekeana na njia iliyo ya kweli. Kwa maana nyingine sana kusema hivi ya kwamba ni kitu feki ambacho kina mfanano mkubwa kabisa na kitu original. Sasa nini tukifanye?
Anasema kwamba ambayo itakuwa ni vigumu kutofautisha na njia inayoongoza kwenye utakatifu wa mbinguni.
Anasemaje? Kwanza moja, itakuwa ni kazi kama sio vigumu kutofautisha kati ya hicho na kitu kingine. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu bila nguvu ama bila uweza wa Mungu kuwa ndani yetu kama matokeo ya maombi yetu, hatutaweza kung'amua. Lakini jicho la imani, hebu soma mahali hapo.
Anasema lakini jicho la imani linaweza kugundua kuwa inapotosha njia sahihi.
Naam. Anasema lakini jicho la imani lenyewe linao uwezo wa kugundua njia iliyo namna gani?
Sahihi.
Lakini jicho la imani lenyewe lina uwezo wa kugundua njia iliyo nini?
Sahihi.
Na kama iko hivyo sasa, si unaona ya kwamba kuna umuhimu wa kumkimbilia Mungu daima ili atupatie hilo jicho la imani kugundua ya kwamba huu ni uongo na huu ni ukweli. Na naweza nikasema hivi, tunakabiliwa na watu wengi leo hii katika ulimwengu wa leo ambao wanajiita wachungaji, wanaojiita watumishi wa Mungu, wakiwasilisha neno la Mungu kwa haraka haraka utasema ya kwamba hakuna wengine kama hawa, kwa sababu hawa wako vizuri, ndio. Lakini anasema kwa sababu shetani ana uwezo wa kujibadilisha na hata kufanya watumishi wake nao kujibadilisha, kwa mfano watumishi wa haki, basi watakuwa na uwezo wa kudanganya watu wengi na watadanganyika kwa sababu watakutwa hawaelewi na hata hawawezi kutofautisha. Lakini kwa mtu ambaye atakuwa ni mwenye imani itokayo kwa Mungu, baada ya kuwa ameomba, Mungu atamfunulia, atamfungua macho ya kiroho, atagundua ya kwamba huyu anasema uongo na huyu anasema ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ikiwa iko hivyo, unaweza ukaanza kugundua ya kwamba kuna ulazima wa kuomba kuliko tulivyowahi kufanya. Jamaa, mara baada ya hayo sasa niombe tutafute kujua tuombe nini. Tumesikia ndio tuna ulazima wa kuomba, tunakabiliwa na umuhimu wa kuomba kwa sababu ya niliyosema. Sasa tunapoenda kuomba tunaomba nini? Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, somo letu linasema umuhimu wa maombi na kicho mbele za Mungu. Lakini lazima tuelewe humu katikati kuna vitu kadhaa ambavyo vinatuongoza kufanikisha kulielewa vizuri hili somo. Tunaishi katika ulimwengu wa watu wasio na nidhamu, tunaishi katika ulimwengu wa watu ambao hawaelewi waanzie wapi na waishie wapi. Sasa kadri tunavyoendelea kupata nuru hizi, tunajikuta tunalazimika kuieleza kwa watu, huenda wakapona. Sasa tunatafuta kujua tuombe nini, tuombe nini?
Naam, ndio.
Hebu tujaribu kukimbia kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, fungu pendwa kabisa ambalo watu wengi wamekuwa wakipenda kulisoma, lakini ambalo kwa kweli Kile ambacho Mungu alikikusudia kielewe katika hilo fungu kimewasilishwa isivyo. Sasa lazima tujue hivi Mungu alikusudia tuelewe nini katika hilo fungu na hakukusudia tuelewe nini katika hilo fungu ambacho leo kinakusudiwa na wasomi wengi. Tunaomba tulisikie.
Ndiyo, anasema ombeni nanyi mtapewa,
Inasomekaje? Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea,
Sikia kwamba kwa maana kila aombaye anapokea, na yeye atafutaye anaona, lakini yule abishaye pia naye anafanya anafunguliwa.
naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Naam.
Sasa maneno hayo unaweza ukawa umeyaelewa, lakini ukasema hujaelewa, na mimi nitakukubalia. Kwa sababu gani? Hapo tumealikwa kuomba, tumeambiwa ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa, kwa kuwa kila aombaye anapewa, lakini hatujaambiwa tuombe nini.
Nini?
Umesikia msomaji wa kwamba tumeambiwa tuombe nini?
Hapana.
Sasa lazima tujue tunatakiwa tuombe nini. Kwa nini? Leo hii watu wamefika mahala wanatenga muda kwa ajili ya maombi kuanzia asubuhi pengine mpaka mchana, wanaomba, wanalalamika, wanalia. Ukija kufuatilia wanaomba nini, unashangaa. Wanaomba watoto wao washinde mtihani, wanaomba wapate chakula, wanaomba wapate pesa, wanaomba wapandishwe vyeo, wanaomba wafanyiwe hiki na kile. Lakini swali ni je, Mungu anapotamka swala la ombeni bila kukoma, kwa muktadha wa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 ameelekeza vizuri kwamba ombeni bila kukoma. Anaelekeza tuombe nini? Si unaona lazima tujue tunachopaswa kukiomba, eh?
Naam, naam.
Kama haujui unataka nini, rafiki, utabaki tu hivyo hivyo na mwisho hutapata hicho unachotaka kukipata. Sasa tuombe msaada katika neno la Mungu. Biblia iko wazi tu, ni swala la mimi na wewe kufuatilia na kuelewa kwamba Mungu anataka tufanye nini. Kipindi kitabu kile cha Luka sura ya 11 anzia ile fungu la 9 mpaka la 13. Tuone Mungu anataka tuombe nini, anatuwezesha kuelewa nini katika hicho kitabu cha Mathayo 7:7. Soma kitabu cha Luka 11 mstari wa 9 hadi 13.
Naam, naam.
Tuelewe Mungu anataka tuombe nini, na kisha tutaenda mbele tutaelewa kwamba tuombeje sasa.
Ndiyo.
Karibu.
Nami anasema, nami nawaambia,
Ehe. Anasema nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Asema bisheni nanyi mtafanyeje?
Mtafunguliwa.
Bisheni nanyi mtafanyeje?
Mtafunguliwa.
Endelea.
Kwa kuwa kila ombaye hupokea,
Anasema kwa kuwa kila aombaye atapokea, na huyu anayetafuta ataona.
naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Hata huyu anayebisha atafanyeje?
Atafunguliwa.
Alafu
Maana ni yupi kwenu aliye baba
sikiliza swali zuri kabisa hilo kwamba ni yupi kwenu aliye baba
ambaye mwana wake mwomba mkate,
ambaye bwana wake, amini mwana wake, mwanawe akimwomba mkate atampatia jiwe, au akiomba samaki atampatia nini?
ambaye mwanawe atampa jiwe au samaki?
Nyoka.
Badala ya samaki atampa nyoka?
Ehe.
Au akimwomba yai atampa nge?
Naam.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
Sikiliza, unajua ni swali ambalo kila mmoja na majibu nalo, ya kwamba hayupo atakayeomba na mtoto samaki atoe nyoka. Hakuna atakayeomba mtoto, atakayeomba na mtoto yai ampatie inge. Badala yake atampatia kile ambacho amefanyaje, amekiomba. Ndipo nahoji, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapatia watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, soma hapo sasa.
je, Baba aliye mbinguni
Sikiliza kwamba tunachotakiwa kuomba ni kitu gani? Je, Baba yetu aliye mbinguni
atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wamwombao?
hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kumbe tunachoalikwa kukiomba watu wa Mungu sio magari, sio makontena kutoka Ulaya, sio mishahara kupandishwa, sio mitaji, si mashamba, sio chakula, sio watoto wetu ni kumwomba Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili atuwezeshe kushinda dhambi na miemuko yote mibaya iweze kutiishwa, tuanze kufikiri, kusema na kutenda kama Bwana atakavyo, na huo ndio utakuwa mwanzo wa ushindi wa dhambi, ikiwa ni pamoja na kumshinda adui yetu ambaye ni stadi zaidi. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, mpaka hapo tumeanza kuelewa sasa ya kwamba ikiwa tunalazimika kuwa watu wa maombi, lazima tujue tunaomba nini. Cha kumwomba Mungu ni kumwomba Roho Mtakatifu. Tunaomba uwepo wake uwe na sisi daima, ili atuongoze, atuwezeshe kuweza kumshinda huyo adui Anayetuzingira mbele na nyuma. Ya mara basi, baada ya kusikiliza kwamba tunatakiwa tuombe nini, baada ya kugundua pia kwamba tuna umuhimu wa kuomba, lazima tujue sasa tunaombaje? Mkao wetu wa kuomba ni upi? Kumbuka kichwa chetu cha somo kinasema umuhimu wa maombi na kicho mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ikiwa tutalazimika kuelewa hilo, hatutalielewa kutokea kwa ndugu fulani wananchi, hatutalielewa kutoka kwa mchungaji, hatutalielewa kutoka kwa mtu fulani muhimu. Hapana, lazima hili swala tulielewe kutoka kwa Mungu. Lazima tuchunguze neno la Mungu linatuelekeza kufanyaje katika tendo kama hilo. Tunapomwendea Mungu, tunamwendea kwa mtizamo upi? Tunamwendea kwa mlengo upi? Tunamwendea kwa mlengo upi? Tunamwendea kwa mlengo wa kutafuta mahitaji. Hivi kama tunamwendea kwa mlengo wa kutafuta mahitaji, hivi ukienda kwa yule anayejua kwamba ndiye ana mahitaji yako, unamwendeaje? Unamwendea kwa kicho ama unamwendea kwa dharau? Lazima kwa vyote vile umwendee kwa kicho, kwani wewe ni mhitaji kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ni namna gani ya mkao tunapomwomba huyo Mungu tunaopaswa kuwa nao? Je, tuombe tukiwa tumesimama? Tuombe tukiwa tumelala? Tuombe tukiwa tumeinama? Tuombe tukiwa tumepiga magoti? Tuombe tukiwa tumefanyeje? Watu wa Mungu, tuulize maandiko yatuelekeze. Na hapo tunaenda kuanza na Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman nimetamani tuanzane naye kwa sababu ni mtu muhimu kabisa katika historia ya Biblia, mtu ambaye katika kuishi kwake alikuwa mwenye hekima. Tujue ya kwamba katika hekima yake alifanyaje, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa na uwezo kama leo pengine angetafsiriwa kuwa ni tajiri wa kwanza wa ulimwengu, na ambapo wengi leo tuna dharau, tuna kiburi, tuna jeuri kwa sababu ya mali tulizonazo. Je, yeye aliyekutwa na viwango vyote hivyo alimwendeaje Mungu katika swala zima la kutoa haja zake kwa maana ya kuomba? Aliombaje? Aliombaje? Kimbia kitabu cha Nyakati ya Pili sura ile ya 6 mstari wake ni wa 13. Karibu sana.
Maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba,
Ndio. Maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba, urefu wake mikono mingapi?
urefu wake mikono mitano mitano, na upana wake mikono 5, na kwenda juu kwake mikono 3, na kuisimamisha katikati ya ua.
Alafu upana wake? Naam. Naam. Naam.
Akasimama juu yake,
Sikiliza maneno haya kwamba baada ya kufanya hivyo akasimama juu yake, akapiga nini?
akapiga magoti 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 mbele ya mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake kuelekea mbinguni.
Akapiga nini? Alafu akafanyaje? Wapendwa, hakuna kingine tunachokitafuta hapo. Tunatafuta kujua ati wakati Suleimani anaenda kupeleka haja zake dhidi ya taifa la Israeli lilokuwa limepewa utawala na mfalme huyo ndiye awe juu yao, alifanyeje alipokuwa ameenda kumwomba Mungu? Tumepata majibu wazi ya kwamba alipiga magoti. Huyo alikuwa ni mfalme Suleiman. Hebu tumuulize labda baba yake Daudi. Baba yake Daudi yeye wakati wa kumwendea Mungu alifanyaje? Tendo gani hilo ambalo tunapaswa kuelewa tulitendeje? Ni tendo la kwenda kwa Mungu kumulilia. Tunamliliaje? Daudi alifanyeje? Alisimama wakati anaomba, alikaa wakati anaomba, alilala wakati anaomba, alipiga magoti wakati anaomba. Tumuulize naye. Kimbia kitabu ni Zaburi sura ile ya 95 mstari wake ni wa 6. Karibu.
Njoni tuabudu, tusujudu,
Daudi anasema, njoni tuabudu, tusujudu,
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba,
tupige magoti mbele za Bwana. Alifanyeje?
aliyetuumba,
Tupige magoti mbele za Bwana wetu alifanyeje?
aliyetuumba.
Nashukuru. Daudi naye baba yake na Suleimani alifanya hivyo alivyofanya mwanaye. Alipiga magoti akasujudu mbele ya Mungu wake aliyemuumba. Bwana asifiwe.
Amina.
Hao wote ni wafalme, lakini hebu tuende kwa mitume tuwaulize, je, mitume nanyi mlifanyeje? Kwa sababu kitabu cha Efeso 2:20 kinasema imani yetu imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Swali, wakati mitume wanaomba walifanyaje? Tumuulize kwanza huyo ndugu Paulo, mtume wa mwisho kuchaguliwa na Kristo, alifanyeje katika tukio hilo? Angalia kitabu kile cha Efeso 3 mstari wake ni wa 14.
Nami nasema kwa hiyo nampigia Baba magoti,
Anasemaje? Paulo anasema kwa hiyo nampigia Baba nini?
magoti, magoti.
Kwa hiyo nampigia Baba nini? Huyo ni mtume Paulo. Je, Petro naye alikuwa ni mmoja wa mitume, alifanyeje? Kimbia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 fungu lake ni 40.
Anasema
Anasemaje? Tutachukua tu wachache hapo ili kusudi tupate kielelezo na hatimaye tujifunze kwao, Kisha tuweze kutekeleza kile ambacho Mungu anatutaka tukitekeleze.
Petro akawatoa nje wote,
Sikiliza, Petro aliwatoa nje wote wakati wa tendo la kuomba. Akafanyeje?
akapiga magoti, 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 akaomba,
Akapiga nini? Akapiga nini? Akafanyeje? Achia hapo. Watu wa Mungu, Petro naye kama kielelezo kabisa katika mitume aliweza kufanya hivyo, na sisi pia tunaalikwa kufuata nyayo zao. Lakini pia kuna wakati tunaweza tukakabiliwa na wakati mgumu, wakati wa kufa, pengine tumevamiwa na hivi. Je, tumwombe Mungu tukiwa tunakimbia? Tumwombe Mungu. Tumuulize Stefano aliyewahi kukutana na tendo la kihistoria ambalo kiukweli litawakuta wengi katika safari hii ya kiroho. Hivi Stefano wakati wa kukabili mauti alipoomba aliombaje? Kibia kitabu chake ni Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wake ni wa 60.
akapiga magoti,
Huyo ni Stefano. Sasa wakati anakabiliwa na tukio la kuuawa kwake akipigwa mawe, alifanyeje?
akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii
Akasemaje? Ehe. Bwana usiwahesabie dhambi, Bwana usiwahesabie dhambi.
hii hii.
Huyo ni Stefano aliyewahi kukutwa na tukio hilo lisilovutia. Lakini bado tunaweza tukauliza, kwani waumini wao wa kipindi kile, waumini kipindi chao, ambao tunajifunza habari zao kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 15 ya kwamba wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni aliacha kanisa akiwa na waumini 120. Je, hao waumini walikuwa wakifanyaje ibada katika tendo la kumwendea Mungu? Walikuwa wanafanyaje? Tukimbie kitabu kile cha Matendo sura ya 21 mstari wake ni wa 5, tuone kwamba hao waumini nao walifanyaje katika tendo kama hilo.
Nami nasema hata tulipotimiza siku zile, tukaondoka tukaenda zetu,
Anasemaje? Sikiliza kwamba hata tulipotimiza siku zile tukaondoka tukaenda zetu.
na watu wote pamoja na wake zao na watoto wao
Sikiliza, na watu wote pamoja na wake zao na watoto, yani hao ndio waumini, ehe, walikuwa wamewasindikiza mpaka nje ya mji.
wakatusindikiza mpaka nje ya mji, tukapiga magoti pwani tukaomba.
Kisha walipokuwa nje ya mji wakapiga magoti pwani wakaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki ni kielezo pia ambacho tunafaa kukiiga, ya kwamba tunapoenda kwa Mungu kutua haja zetu, lazima tutambue kwamba tunayemwendea ni yeye aliyetuumba. Lazima tuwe na kicho na nidhamu mbele zake, si ndio watu wa Mungu? Hata hivyo ni kati ya hili na lile vinavyotuchanganya. Lazima tugundue ya kwamba Mungu anatakiwa kuendewa kwa kicho, kwa sababu alielekeza, na tusipofuata maelekezo yake tutahesabiwa kuwa hatuna akili. Katika mada hii, hebu nisaidie fungu moja pia ambalo nimeona nisipolisoma nitakuwa sijatenda haki. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 mstari wake ni wa 21. Anasemaje?
Nami anaanza kusema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Anasemaje ndugu? Sikiliza maneno hayo. Lazima tuwajibike mbele za Mungu kutii maelekezo yake, ya kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaye urithi ufalme wa Baba yangu aliye wapi? Ehe.
bali ni yeye afanyie mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Isipokuwa ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yake aliye wapi?
Mbinguni.
Hebu soma fungu la 26 tusikie.
Anasema
Ehe, na 27.
na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye,
Sikiliza hilo swala lilivyokaa, ya kwamba kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafanyeje?
anasema 24, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ehe. Ndiyo. Anasema nakushukuru. Anasema hivi, kila ayasikiaye maneno hayo yake na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mwenye akili aliyefanyeje? Alafu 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 kisha alafu.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Unajua hayo maneno ni maneno yanahitaji usikivu wa kila mwenye akili timamu, ya kwamba kila asikiaye maneno ya Mungu na kuyafanya, huyo atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, ambapo hata mvua zikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba. Anasema hiyo nyumba haiwezi kuanguka. Kwa nini? Imejengwa juu ya mwamba. Lakini habari gani mtu aliyejenga ambaye hajayasikia maneno ya Mungu na kuyatenda? Soma fungu hilo la 26.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Anasema kila asikiaye maneno yake lakini asiyafanye,
atafananishwa na mtu mpumbavu
anasema anafananishwa na mtu mpumbavu.
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Ehe, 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 alafu anguko lake.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Ehe. Unajua hayo ni maneno yanayohitaji usikivu. Kwa nini? Mungu anapoelekeza Tendo gani litendwe tunapomwendea, halafu tukafanya ndivyo sivyo, tutafananishwa na watu wasio na akili. Lakini kama tutasikiliza kufuatia wale wenzetu waliotutangulia walichokifanya, basi tutaonekana tu wenye kichwa mbele za Mungu, na hivyo tutatambuliwa kuwa wenye hekima ambao hata mvua zikinyesha, mafuriko yakija, pepo zikavuma, zikapiga ile nyumba yetu, basi haiwezi kuanguka, sababu itakuwa imejengwa juu ya nini? Juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapohitimisha sasa, nikuombe msomaji wangu unisaidie kitabu cha maombi kwa faida ya ndugu zetu wa Sabato walio chini ya mfumo wa General Conference wanaoamini roho ya unabii pamoja na wana matengenezo popote pale walipo duniani, basi tuweze kupata mtazamo pia wa nani ambaye tunapaswa kusikiliza kauli kutoka kwake na tufanyeje dhidi ya kauli tutakayokuwa ameitoa, tumwendee Mungu kwa namna gani? Kimbia kitabu ni kitabu cha Maombi sura ya 19 kurasa wake ni wa 207, paragrafu yake ni ya kwanza, kisha tutasoma kurasa 208 paragrafu ya pili na ya tatu, kisha tutakuwa tumehitimisha na Bwana atatukuza.
Nami anasema mitazamo inayofaa kwa ajili ya maombi ya hadhara.
Anasemaje? Sikiliza ya kwamba mitazamo inayohitajika kwa maombi ya hadhara, lakini hata faragha pia. Soma.
Naendelea kusema nimepokea barua zinazoniuliza kuhusiana na mtazamo mzuri wa kuchukuliwa
Anasemaje? Anasema amepokea barua zikimhoji kuhusu mtazamo wa kuchukuliwa.
na mtu anayetoa ombi kwa mfalme wa ulimwengu.
Ndiyo.
Ndugu zetu wamepata wapi wazo kwamba wanapaswa kusimama kwa miguu yao wakati wa kuomba kwa miguu?
Ehe.
Mtu ambaye amesomeshwa kwa takribani miaka 5 huko Battle Creek aliombwa aongoze kwa ombi kabla ya Dada White hajazungumza na watu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Anasema, lakini nilipomwona amesimama wima kwa miguu yake, wakati midomo yake ilikuwa karibu kufunguka katika kutoa ombi kwa Mungu, roho yangu ilisumbuliwa sana ndani kumpa karipio la wazi.
Ehe. Anasema ndiyo. Ehe. Huyo ni nabii ambaye amefunuliwa ya kwamba kuna mtu anayetaka kuomba isivyo, na hivyo roho yake ikasumbuliwa, kwa maana ya kwamba Mungu alimsumbua ili aweze kumkemea dhidi ya kile kitendo cha kuomba akiwa amesimama wima kwa miguu yake mingapi?
Miwili.
Alichokifanya alifanyeje?
Naendelea kusema, roho yangu ilisumbuliwa sana ndani kumpa karipio la wazi.
Ehe. Ehe.
Basi nikamwita kwa jina
Akasema alimuita kwa jina, alimuita kwa jina, alimuita kwa jina, akisemaje?
na kumwambia, piga magoti.
Ehe. Akasema piga magoti, piga magoti. Kwamba kwa nini?
Huu ndio msimamo,
Akasema huo ndio msimamo,
yaani mkao sahihi wa mwili.
yaani mkao sahihi wa mwili wa mtu anayeenda kufanyeje?
Maombi.
Kuomba. Bwana asifiwe.
Amin.
Hebu shuka chini mpaka usome ule ukurasa 208 paragrafu ya kwanza na ya pili.
Anaendelea kusema, hadharani na katika ibada binafsi
Anasemaje? Sikiliza maneno haya kwamba hadharani na katika maombi binafsi, yaani ukiwa chumbani kwako,
pote hapa ni wajibu wetu kupiga magoti,
anasema pote hapo ni wajibu wetu kufanyeje?
kupiga magoti, kupiga magoti.
Ni wajibu wetu kufanyeje? Kwa hivi popote utakapokutwa ukiwa katika ibada, hakikisha ujue hili ya kwamba wajibu wako ni kupiga magoti mbele za Mungu aliyekuumba. Ehe.
Anaendelea kusema katika aya ya pili,
Anasemaje? Soma hiyo aya ya pili 208.
anasema ni wapi ndugu Heche alipata elimu yake huko Battle Creek?
Ehe. Anahoji kumuhusu yule ndugu aliyekuwa amesimama na anataka kuomba, ni wapi alipopata elimu yake huko Battle Creek, ambayo ilikuwa ni General Conference ya wakati ule.
Anasema, je, inawezekana kwamba kwa nuru yote ambayo Mungu amewapa watu wake juu ya somo la uchaji na kicho?
Ehe. Anasema, je, yawezekana nuru yote ambayo Bwana amewapatia watu wake kwa ajili ya kuonyesha kicho?
Anasema kwamba wahudumu wakuu kwamba wahudumu wakuu na walimu katika shule zetu
Ehe. Kwamba wahudumu wakuu na walimu katika shule zetu kwa kanuni na mifano.
kwa kanuni na mifano wafundishe vijana kusimama wima katika ibada kama walivyofanya Mafarisayo.
Unasikia ilivyokaa vibaya, kwamba waweze kufundisha watoto ama vijana wetu kuweza kwenda katika ibada wakiwa wamesimama wima kwa mfano wa vile walichokuwa wakifanya Mafarisayo. Unaweza kupata jibu ya kwamba haitakiwi kuwa hivyo, na hili wamekuwa watu wakilijengea hoja ya kwamba hawa Mafarisayo walikuwa wakiomba kwa kusimama walikuwa sahihi, lakini hapana, andiko limeelekeza vizuri ya kwamba hawa Mafarisayo kwa kuomba kwa wamesimama walikuwa wanakosea. Kwa sababu hiyo tunalazimika kufuata maelekezo ya hivi ndivyo asemavyo Bwana katika suala zima la kumwendea Mungu katika ibada, tuoneshe kichwa mbele zake, kwa sababu yeye aliyetuumba hatuwezi tukamwendea kwa utovu wa nidhamu. Lazima tumwendee kwa kichwa, tupige magoti hadharani na faragha. Labda swali litakuja hivi, je, nikiwa Najua hilo fungu la Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17 linavyosomeka kwamba ombeni bila kukoma. Nitatakiwa kukaa nimepiga magoti muda mrefu ili niendelee kukidhi hilo? Hapana. Kipindi cha kuomba ukiwa kwenye ibada lazima tuombe tukiwa tumepiga nini?
Magoti.
Magoti. Lakini mara unapokuwa katika majukumu haya na yale, kwa sababu unalazimika kuendelea kumwomba Mungu muda wote, basi utakuwa unamwomba Mungu kimoyomoyo ukiwa unatembea, kimoyomoyo huku umekaa, kimoyomoyo ukiwa unafanya majukumu yako. Ila unapokuwa katika tendo sasa la ibada, ni lazima upige nini?
Magoti.
Basi Bwana tuhurumie, tusaidie sana wapenzi wasikilizaji na watazamaji mnaotufuatilia mkiwa ndani na nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Ni wakati mwingine mzuri pia ambao tunatakiwa kujua mapenzi ya Mungu ni yapi na wajibu wetu kwake ni upi katika suala zima la kumwendea katika kumtua haja za mioyo yetu. Lazima tujue tunamwendeaje ili kusudi tusije tukahesabiwa hatia. Ikiwa malaika, ikiwa Kristo ambaye hakuwahi kutenda dhambi aliweza kuomba kwa kunyenyekea, kwa kupiga magoti, kwa mujibu wa kitabu cha Luka 22 mstari wake wa 40 na mara moja. Hilo fungu hatukulisoma, lakini nathibitisha hivyo ya kwamba Yesu pamoja na kwamba hakuwa mwenye dhambi, ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza 2:22, bado alipomwendea baba yake kumwomba alipiga magoti. Maneno hayo utayakuta kitabu cha Luka 22 mstari wake ni wa 40 na 41. Hivyo nasi tukiwa ni wenye dhambi tunakabiliwa na kicho zaidi kuliko hata hao. Basi Bwana tubariki kwa hayo, kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Basi tupige magoti na tuombe. Baba yetu Mungu aishiye milele, asante tena kwa mara hii imekupendeza kuweza kutupatia fursa hii tujifunze neno hili. Saidia kila ambaye atasikia mawimbi ya sauti hii popote pale alipo, basi ukamwongoza kutambua ya kwamba tuna wajibu wa kufanya kwa ajili ya hili kuweza kwa watu wenye kichwa mbele zako, kwani wewe ndiye uliyetuumba. Viumbe wako malaika wanapokuomba wanaonesha kicho. Kristo mwenyewe katika ulimwengu alikuomba kwa heshima akipiga magoti. Hata mitume walifanya hivyo. Sisi ni nani? Tusaidie Mungu wetu tukaelewe wazo hili ya kwamba ni jambo jema kulifanyia kazi. Asante kwa kuwa umesikia, tutendee hivyo na kuzidi, kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Amina.
Amina. Asante sana. Basi Bwana.